Huwa siko mbali sana na maneno ya Waswahili na huwa siachi kuyafuatilia na kuyasikiliza ama pengine na kuchukua muda mwingi kuyasoma na kuyatafakari. Lakini leo hii ninalo neno ambalo huwa linanijenga na linanifundisha mambo mengi, ni kuwa asiyekubali kushindwa huwa sio mshindani, na wala aliyekuwa na makosa haruhusiwi kuambiwa umekosea au na ajirekebishe pale ambapo atakuwa amejua kuwa amekosea. Waswahili sio wabaya na wala sio magaidi. Waswahili huwa wanatuweka katika njia. Unajua ni kwa nini nayasema maneno haya? Ninayasema kwa sababu ya hii picha ya upande wangu wa kushoto unayoiona hapo mbele ni Feisal Salum Abdallah, anajiita Blue Boy wa Kishua. Huyu ndo Feitoto aka Zanzibar Finest. Basi yako hivi, TFF leo hii waliweza kuketi na kusikiliza shauri la Feisal Salum Abdallah kwa mara ya pili, ambapo yeye ndo alipeleka kuomba kesi irejewe upya ama review ya kesi, na hiyo sio dhambi na wala sio kosa. Kesi kuappeal ndivyo ilivyotokea siku ya leo, na baada ya kusikiliza hukumu hiyo, Feisal Salum Abdallah hakuweza kusema chochote alipokuwa akiingia TFF na wala alipokuwa akiondoka TFF hakutoa neno lolote. Aliweza kuongea wakili wake Fatma Karume, alisema yeye hawezi kuzungumzia kuhusu swala la TFF kilichozungumzika ndani, wala hawezi kutolea majibu ni nini wamekizungumza, na hawezi kuweka bayana ni kitu gani wamekizungumza, ila yeye amesema uamuzi uko kwa Feisal kusema yeye arudi Yanga au asirudi Yanga. Tulibaki na vitendawili tukiwa tunasubiri ni kitu gani ambacho TFF wataweza kutolea majibu, lakini wamekuja na barua ambayo inaeleza kuwa walioyaamuru mwanzo basi ndiyo hayo hayo walioyaamuru leo, kwamba basi shauri hilo halina maana ya msingi au halina maana ya kuweza kubatilisha ule uamuzi ambao waliutoa kabla, yani ikiwa ni kwamba Feisal Salum Abdallah ni mali ya Yanga rasmi na hakuna kitu chochote ambacho kinafaa kubadilishwa kutokana na hili shauri la leo. Hivyo basi naomba nikujuze na nikutaarifu kuwa TFF wameamuru kupitia kamati ya haki, hadhi na sheria za wachezaji kuwa Feisal Salum Abdallah bado ni mali ya Yanga na ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga kutokana na vipengele vya kimkataba. Hivyo hamna sababu ya msingi ya Feisal Salum Abdallah kutokuwa mchezaji wa Young Africa. Je, wewe kama mdau unamshauri nini Feisal Salum Abdallah, ama ni kitu gani ambacho ungependa Feisal afanye katika wakati huu ambapo zaga limekuwa ni kubwa na ni miezi minne mtoto huyu hajakanyaga katika uwanja kucheza mechi za kiushindani, japo anafanya mazoezi ambayo ni ya binafsi? Mimi na wewe tupo hapa kuendelea kupata update kutoka katika vyanzo ambavyo ni sahihi, na hii ndio channel yako bora kabisa ya habari, habari zote za kimichezo ambazo ungependa kuzipata kwa uharaka zaidi ni hapa hapa Perfect Media TZ. Usiache kusubscribe, bonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii ambayo yapo katika alama nyekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha una turn on notification. Asante.